Habari za jioni vipenzi vyangu jamani. Haya, karibuni katika channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel ambayo tunahusu na kudeal na mavazi ya kisasa, mavazi ya Kiafrika kabisa, yote utaweza kujionea katika channel yetu hii pendwa ya TZ Fashion. Kama ni mara yako kwanza kuangalia video hii au channel hii, basi mpendo wangu, naomba bonyeze hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako hapo mkono wako kulia chini ya hii video. Baada ya hapo utabonyeza alama kengele ili tu usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video, kwa sababu TZ Fashion sio tu kuweka mavazi ya kisasa, lakini pia tunapata bahati ya kujifunza aina mbalimbali ya mavazi mazuri, aina mbalimbali ya mavazi ambayo unaweza kuvaa kipindi cha joto na aina gani ya mavazi ambayo unaweza kuvaa kipindi cha baridi. Na pia tutakuwa tunajifunza aina mbalimbali za kuweza kudesign mishono mizuri, na pia vile vile material gani ambayo unaweza kudesign na mtu ukavaa na akapendeza. Madesigner karibuni sana, tukae chini tuangalie video yetu mwanzo mpaka mwisho ili tuweze kujionea mavazi ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Siku ya leo nimeweza kukuwekea mavazi ya rangi ya black. Kwa hiyo tutaweza kujionea hiyo rangi ya black ambayo inaweza kumpendeza mwanamke akiwa ameivaa. Kwa hiyo katika video yetu tukiangalia mwanzo hadi mwisho tutaweza kujifunza vazi la rangi ya black linampendeza mwanamke kwa namna gani. Na pia vile vile nahitaji comment nyingi sana hapo chini. Comment ndio ambazo zinaweza kunipa mimi nguvu za kuweza kuupload video kwa wingi, na mishono gani ambayo mnataka unaweza ukaandika hapo chini. Unataka labda mishono ya one color, unaweza ukaandika hapo chini. Unataka mishono ya kuangalia mishono ya rangi moja au mishono tofauti tofauti ya rangi gani, vitenge, vitambaa, unaweza ukaandika hapo chini. Shukrani sana kwa wale ambao wana support channel yangu, asanteni sana, endeleeni kusupport, endeleeni kucomment kwa wale ambao wana comment, endeleeni kucomment, endeleeni kusubscribe kwa wageni, na pia msiache kucomment na kulike na kushare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Pia nimeweza kuwekeni aina fulani ya swaga, hiyo naonyesha hapo, hiyo ni t-shirt ambayo t-shirt yenyewe ni kubwa, lakini pia ina rangi ya white. Kwa hiyo pia tutaweza kujionea mavazi ya rangi ya white pamoja na black. Tuanze. Vazi la kwanza rangi ya black ni hilo hapo ambayo ameweza kuvalia na raba kwa chini. Hiyo ni swaga kwa sababu hiyo ni koti pamoja na short dress. Kwa hiyo hiyo nguo ni nzuri na inapendeza sana, ni vazi fulani hivi ambayo ni very amazing na unaweza kuvaa muda wote na ukapendeza. Hilo hapo ni gauni simple ambalo unaweza kuingilia sehemu yoyote ile na ukapendeza sana katika muonekano wa vazi kama hilo. Hilo ni gauni la wedding ambao unaweza kuvaa wakati wa wedding peke yake, na hayo ni mavazi ya swaga ambayo kinavaliwa sana kipindi cha joto kwa hapa Afrika Tanzania. Unaweza kuvaa aina ya nguo kama hiyo katika kipindi cha joto na ukawa umependeza sana. Na pia kuna mavazi ya short dress kama hayo, chini unaweza kuvalia na tight kwa wale ambao hawapendi kuonyesha miili yao, unaweza kuvalia na tight au unaweza kuvaa aina ya jeans kama hiyo na top yake kwa juu na ukawa umependeza sana. Haya, hiyo ni skirt pamoja na shirt kwa juu. Hiyo nguo ni nzuri na inapendeza sana, hata muonekano wa hiyo nguo inaonekana inavutia, na material ambayo imeweza kutengeneza aina ya nguo kama hiyo ni material ambayo yanapatikana hapa hapa Afrika, na ni material mazuri ambayo ni material hayo hayaingizi joto, na ni material ambayo yani yako very smooth sana. Hiyo ni gauni ya dressing, hiyo ni dressing ya wedding, na dressing hiyo ni nzuri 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 sana na unaweza kuvaa muda wakati wa wedding. Naombeni comment zenu hapo chini kama kuna aina yote ya mshono umeupenda, usisahau kuweka alama yako ya comment kuashiria kwamba umependa mishono hiyo ambayo tumekuwekea siku ya leo. Najua lazima mtaniuliza maswali, ni kwa nini umezungumza habari za mishono ya black lakini hatuoni mishono hiyo ya black. Mishono ya black ipo, tuangalie video hii mwanzo hadi mwisho, usiscroll video yetu ili uweze kuona vazi la black linavyoweza kumpendeza msichana au mama au binti ambalo ni vazi hilo ambalo linaweza kumpendeza. Twende.
Vazi la kwanza la black ni hilo hapo ambalo tunaliona mikono mirefu, short dress, na hilo ni black ambayo ameweza kufungia na mkanda kwenye kiuno na ni vazi zuri na linapendeza sana. Vile vile pia kuna hilo hapo, vazi pia ni zuri ambayo mikono yake pia ni mirefu, kifua hapo tunaona kilivyokaa, chini linakuwa lina ngazi ngazi mbili na ni gauni ambalo linampendeza sana mwanamke akiweza kuvaa aina ya dress kama hilo la rangi ya black. Kuna hilo ambalo lina ngazi moja na ni short dress, lakini pia ni tight dress ambayo ni tight dress nzuri sana. Na pia kuna hiyo ambayo imewekewa zipu kwa mbele hapo na ni dress ambayo inavaliwa muda wowote ule, unaweza kuvaa aina ya dress kama hizo za rangi ya black ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Mikono pamoja na chini panakuwa panafanana. Hizo ndizo aina ya mikono ya black ambazo nimeweza kukuwekeeni siku ya leo, na nina imani kwamba hizo nguo za black ambayo nimeweza kukuwekea hapo umefurahia na umezipenda. Naombeni comments zenu nyingi sana katika hizo nguo za black hapo nilizoweka, na kama mnahitaji mishono mingi ya black naombeni comment nyingi hapo chini ili niweze kuandaa mishono hiyo ya black na niweze kuwaletea. Hizo ni nguo za wedding, hata tunavyoona nakshi nakshi yake ni nzuri sana na inavutia. Hiyo pia ni nguo ya wedding na nakshi yake inavutia sana. Hiyo ni material mazuri sana ambayo unaweza kuvaa katika nguo yako ya wedding. Kwa hiyo pia nahitaji comment kwa mishono hii ambayo nimeiweka, hiyo mishono ya wedding hapo. Naombeni comment zenu sana hapo chini kama kuna aina yoyote ya mshono umeupenda, naombeni kuweka comment zenu hapo. Mishono ya black na white bado inaendelea. Kuna aina ya mshono kama huu ambao chini iko white lakini dress ni ya black. Kwa hiyo ni very nice hiyo nguo na inaweza kuingia kwa muda wowote na ukavaa kwa muda wowote. Material yake ni material ya kawaida sana, haijalishi ni jua au ni baridi au joto, unaweza kuvaa dress hiyo hapo. Na dress hiyo hapo inavaliwa kwa muda wowote. Hiyo ameweza kuchanganyia na white lakini ni one color kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Hiyo dress ni nzuri na inapendeza sana. Kwa hiyo haya ndiyo mavazi ya black ambayo yanaweza kumpendeza mwanamke na akawa amevutia sana katika vazi lake la rangi ya black. Na material yanakuwa ni material ya kawaida ambayo unaweza kuvalia joto au baridi na ukawa umependeza. Designer unaweza ukaangalia hapo namna gani ya kuweza kudesign nguo yako ya black na rangi gani unaweza kumatch katika vazi lako na ukaweza kudesign aina yoyote ya nguo hapo na ukaweka dukani kwako na ukaweza kuingiza income yoyote. Kwa hiyo hapa my designer unaweza ukachagua rangi tofauti tofauti na pia ukajifunza rangi gani na rangi gani unaweza kudesign nguo na ukaweka dukani kwako. Kama hiyo unaweza kuweka black na gold na ukawa umependeza sana, au unaweza ukadesign kama hivyo na ukaweka dukani na ukaweza kuingiza income yoyote. Magauni ya mikono mirefu, vile ambavyo utakuwa una design ndivyo utaweza kukaribisha wateja wengi sana. Vile vile pia mavazi ya red ambayo ni mavazi ya rangi nyekundu pamoja na white. Kwa hiyo ni mavazi ambayo yanapendeza sana. Designer unaweza ukadesign aina yoyote ya nguo na ukaweka dukani na ukaingiza income. Maybe unaweza ukadesign namna hiyo na ukaweka dukani. Asanteni sana kwa kunisikiliza, naomba tukutane next video.